Ni vyema kuungana nawe msikilizaji wangu kwa nusu ya mambo japo kimuhtasari, saa 5 asubuhi majira ya Afrika Mashariki ndani ya ECN Radio. Jina langu ni Johnson Lebunke. Uongozi wa Bomas of Kenya umethibitisha kufunga ukumbi huo kwa ukarabati ulioratibiwa, hivyo basi kuzuia chama cha Jubilee kufanya kongamano la kitaifa NDC lililopangwa Jumatatu Mei 22. Kwingineko, gavana wa Turkana Jeremia Ekamoisi Lomorukai alalamika kuhusu kuhukumiwa kwa Wakenya 32 katika nchi jirani ya Uganda. Wakenya hao wamehukumiwa kifungo cha miaka 20 kila mmoja. Tukiachana na hayo, uongozi wa KEBS lapokezwa pigo na rais baada ya sukari isiyofaa kwa maisha ya binadamu kupatikana sokoni. Tukisonga mbele ni kwamba wasasi wafunga shule kutokana na kufeli kwa shule ya sekondari ya vijana maarufu Junior Secondary School katika shule ya msingi ya Muget iliyoko Moiben, kaunti ya Uasin Gishu. Hii ni nusu ya mambo kimuhtasari.
Jina langu ni Johnson Lebunke.
Saa 6 nitarejea na taarifa zaidi. Jina langu ni Johnson Lebunge. Unaendelea kusikiliza kipindi cha Work Drive ukiletewa na Jimmy Mambo. Kwaheri kwa sasa.